Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
LUNGEMBA Mufindi, Iringa, Tanzania. Thamani imekuja. Umemwona bi mkubwa? Bi mkubwa bana, nataka tujue mawili matatu, na kilichonileta kwake ni very simple. Yaani huyu mama unayemuona hapa pamoja na ulemavu wake ni bonge moja la fundi, anatengeneza vyungu. Vyungu kwa Kiev inaitwaje?
Fitonga.
Fitonga. Sasa fitonga sio kitonga mlima, fitonga vyungu.
Gada.
Fitonga vya kugada.
Twigada vya vafinyanzi.
Ilitawa winani?
Ndi ANJELLA LUMATO.
ANJELLA LUMATO amezaliwa wapi?
Nimezaliwa hapa hapa tangia udogo.
Nisimulie kidogo, ulizaliwa mwaka gani? Angela ni mtoto wa nani? Halafu Angela, nitatamani kujua ulizaliwa mlemavu au ulilemaa ukubwani? Unakumbuka mwaka uliozaliwa Angela?
Asa dakuyukanda.
Hey, damu.
Dande mbivi novela.
Uimbiti shule?
Nalisoma tu wenzangu wananifundisha hapa hapa nyumbani.
Una miaka mingapi saizi unakumbuka?
Miaka 55.
55.
Ndio.
Kumbe hapo una kumbukumbu nzuri. Angela, ukusoma la kwanza mpaka la saba ukusoma kabisa.
Amna.
Nani amekufundisha kusoma na kuandika?
Wenzangu walikuwa wakija hapa kama hivi wananifundisha najua.
Niambie kwa nini Angela ukusoma? Wazazi wako walikuwa hawakupeleki shule au wewe hukutaka shule?
Amna, wazazi wenyewe hawakunipeleka ndio. Zamani walikuwa hawatupeleki vilema kwa sikusoma kabisa, nikawa hapa pakija ananifundisha kidogo najua kidogo kidogo.
Hivi nani alitoa habari ya kwamba watu wenye ulemavu hawapelekwagi shule? Kwa nini zamani mlikuwa mna hizi akili watu walemavu wampeleki shule? Kwa nini?
Awazazi siwanzindiki kama hivi wakunipeleka nikakaa hivi hivi basi nikawa sasa nimeshajizoelea.
Lakini kulikuwa hakuna sababu yoyote, waliamua tu.
Naona waliamua labda washindwa uwezo.
Wakati wewe unaona wenzako sasa wanasoma vibita kushule, ulikuwa unajisikiaje? Utamani kupita kushule?
Ndavembige nani msene basi ndivembaga hela ndio ile bayangu vaile vandese ndiye. Kwanza geno kuvemba hela basi one vapiluke ndio babindi wananifaiji. Basi nikawa nimezoea so iso vile. Ndio ndio baka bakutega lubita ndio ndaiwa hapa ndiye. Wona wakufariji ya twende tutembele kono ndio hivyo. Sasa unaposhindwa kutembea si ndio hivyo basi. Nikawa nimelizoea.
Likawa umelipokea sasa, hamna ujanja.
Ndi mgao.
Kwenye tumbo la mama yako mlizaliwa wangapi?
Tulizaliwa tulikuwa watano.
Watano.
Ndio.
Unitajie nani na nani na nani? Poa wali mbewali?
Abafweti po basige babiliswe.
Kwe umebaki wewe na nani?
Na yupo anaitwa Leliana Lumato yuko Kibena kule na Amina yuko Salavanu huko.
Kwa mlibaki watatu.
Wawili.
Wawili. Baba na mama nao wafwe.
Tipu daha.
Mbevali.
Mbewa nda.
Yaani wiye na hela acha.
Ipa ndio dendi yeye na hela.
Ulivyoanza sasa upate akili, unaanza sasa kwamba nene ndi mlemavu, ava yangu vaibita kushule nesi ndibita, ava yangu vigenda nesi ndaigenda. Yani ulikuwa na miaka mingapi ujue mimi ni mlemavu?
Ndendi na miaka no kama 10 de ndipatulwala mami gada nani ndiwelaga. Ndifarijika nani hela ndigadaga na mama akanifundisha mama kugada. Si ndi bangolo kwa nikawa nimezoea hali ya kawaida.
Kwani ukugada fitonga alianzaga mama?
Mama yeye mwenyewe kazi yako alionifundisha mimi.
Kwa hiyo ulijifunza kwa mama.
Mama tefanyage ipa fanyage sendi kulula. Hana pafwe kwanza ndilingu igadilanda akawa ameniacha hapa nyumbani niko peke yangu. Nditunzi sabana onda hii.
Sasa Chemuya Gochendisaka, nataka unisimulie kipindi ambacho mama alikufundishaga kugada viungu, ulikuwa na miaka 10. Nisimulie kutoka hapo wagadite ulijifunza mkauza. Lakini pia mama anavyofariki ulikuwa na miaka mingapi?
Paka afwe ndi muvina hela afwe sige.
Wewe mvina.
Na afwe sige mwana wa mwisho ndiye ana miaka 12, ana miaka 13. Da.
Wewe ulikuwa mkubwa tayari.
Aka afwe ndi muvina.
Mama aliugua.
Aliumwa sana.
Baba na mama alitangulia nani?
Alongwe mama.
Mama. Alivyofariki mama, ulibaki peke yako?
Nibaki peke yangu mpaka sasa hivi. Tulikuwa nabaki na watoto.
Kwa nini sasa ubaki? Yaani nigilige labda mama kwa sababu amefariki, labda utaenda Kibena kwa dada yako, labda utaenda Isalavanu kwa ndugu yako.
Nda kuikala kwa ndugu ndio mimi nalwala wewe mwenyewe sasa ukala kwa ndugu.
Haiwezekani.
Nenda akala bangu igudila dende wewe ndiga dadamu kwa ndugu nda. Kwa ndugu ndio mimi apengo sangete.
Hiyo umekataa.
Goikalila ba.
Kwa ndugu kagoma, yani mambo ya kusaidiwa saidiwa haya.
Nda. Okwa nandi mutamu ngenga aleko kwa ngapi kabandi gudage ba.
Walivyokusimulia wazazi, wanasema ulizaliwa mlemavu au ulilemaa ukubwani?
Ilianza kama degedege mdogo.
Ikapiga miguu ikawa moja kwa moja.
Kipindi ulikuwa na miaka mingapi?
Nasikia ni kwaga miaka 5.
Kwa hiyo kuanzia mwaka mmoja mpaka 4 ulikuwa mzima? Wagendigi?
Ndendi mwana mwana hela ino sindivelaga sindikula unofu na magulu gaitofule degedege. Siiva moja kwa moja sinzimite tena.
Ulivyokuwa na miaka 5, si ndio?
Sindikulaga ulema figulu dene utamwa vita utamu. Sikuinuka tena.
Lakini enzi za utoto uliwahi kutembea? Kabisa na hujawahi?
Sindiruseri bendona akagulu kadodu ipepe. Sinduseri kugenda nda.
Kabisa. Nikilige labda kile kipindi cha mwaka mmoja mpaka 4 ulikuwa mzima.
Hamna.
Kwa hiyo ilikupiga lakini hukuwahi kufanikiwa kutembea.
Hamna. Ndikalite dene.
Nisimulie mama alivyofariki. Ulivyobaki na familia ulikuwa unaishije? Kwa kutengeneza viungu au ulikuwa unaishije?
Tifitonga fifi ndigada bana vitu anga ilongo ndigada. Ndigusa kuboma ndiwede tuilya mpaka wamekuwa ndiwede pendi gudandai. Niko najitegemea.
Kwa hiyo biashara ni hii ya fitonga.
Yeye ile kwa sababu mtaji wenyewe ukuu ukikuwa mtaji nditi bana babite bafanyi jingine ndisupe. Lulu tatizo no ugusa kitonga cha 100 upata mtaji gani palongemba.
Kwenye kugada fitonga mnategemea nini na nini?
Luhalo na kumia goko yuyu akusere kwa itagula mdada.
Lualo ipa mwite gula kwia. Aha, okay.
Unachukua huko juu na udongo huko chini na kuni tena nabidi tanulia nani kigali cha kuni kilete ili tuchome. Kuna mama mmoja hapo wananisaidia, mamake binti huyo mamake. Na hivyo viungo vikubwa hivi ananigadiaga huyo mama huyo. Mimi siwezi hivyo vikubwa.
Mikono.
Kwa nikiwa na kahela huyo mama nampa ananisaidia vikubwa ili labda kuvutia biashara. Mimi naweza vidogo vidogo tu hivi.
Vidogo vidogo.
Lakini vikubwa hivyo mkono wa haunaga nguvu tangia.
Una fail sababu ya kushika.
Kwa hiyo nikiwa na hela huyo mama ananisaidia vikubwa. Kwamba labda tuongeze biashara itakuwa.
Na vikubwa ndo kidogo vina hela
Sasa hivi mimi siwezagi mkono huu.
sababu ya mkono.
Lakini nikipata na saa mama nisaidie.
Bana, kitu ambacho kitakushangaza kidogo ni kwamba kwenye kutengeneza viungu kunahitaji udongo. Bi mkubwa, sababu jinsi alivyo ulemavu wake hawezi kufata udongo mbali. Kwa hiyo kuna mtu anamsaidia ambaye anakwenda kufata udongo, na huyo mtu anayemsaidia naye haoni. Umeona hilo movie lilipo? Bi mkubwa huyu hapa mbele unayemuona, yeye ndo anaendaga kutafuta udongo, lakini huwezi amini. Haoni, lakini anatuletea udongo. Anayekuja kutengeneza viungu mlemavu wa mikono na miguu. Haya, nguluvi kisonzo. Jamani, ngoja kwanza. Una watoto wangapi?
Vadatu.
Niambie mwaka ambao ulipata mwenzako, uliolewa, asilela mkibaba tike bwana tuiendite tuishigi, ulikuwaje?
Zegalile be.
Na cheni.
Zegalela baba lakini watoto wote watatu.
Aha, baba watoto alikuwa.
Afu eno satunzigi ndaye msigoela gwanyelele.
Mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu situnza.
Satunzigi tuwezega kwa ofisi ikope.
Kwanza nisimulie. Ipo na independent Isaka ipo. Alikuja hapa tike bwana. Niambie jinsi ambavyo alikufuata, kwa sababu kuna mikibaba mingine haina taibu. Mtu mlemavu unamtia mimba afu unasepa. Ilikuwaje?
Tuipoli kumuyangu.
Ye nani litao?
Sabiti nyongole.
Sabiti Nyongole alikuwa?
Afwe daha.
Alishafariki. Pole marehemu na kusimanga, nisamee marehemu. Haki ya Mungu nimemsimanga marehemu, nisamee. Thabiti alikufuata hapa nyumbani. Nikilige labda kwa sababu mlemavu asingekutaka, ilikuwaje Thabiti atijikiki?
Ati akumbwenda senige yako muyangu wanda tukuipulika tu tuishi wote. Ino ave kange ategule babi mdogo ko.
Lakini asile mkakubaliana.
Seha.
Mtoto wa kwanza Asopiti akawa mkubwa. Alikuwa nani?
Ndio jali huyo.
Ndio Jali. Jali yuko wapi kwanza?
Mai kwa hele koko.
Bwana Jali, mnitafutieni Jali. Wa pili?
Amfuate geshiku. Wa pili ndio Mariamu aika mamake huyo.
Marehemu aliyeacha mtoto. Wa tatu?
Watatu Blai.
Brai yuko wapi?
Yuko Mafinga huko.
Brian kama kwa hiyo sisi tuna watoto hao. Jali, marehemu.
Na huyo kabila. Huyu mkabila unizalia Iringa huko huyo.
Hapo sasa umenichanganya. Huyu sio wa baba yule. Wa baba mwingine. Alikuya. Babu njoo mwanangu. Bana, mmoja kati ya watoto wa mama, ngoja nipige naye story dakika moja tu. Atige mkabila. Sasa hivi mama akisema mkabila anamaanisha nini?
Yani sio mwe.
Yani wewe sio wa kwetu. Wewe kabila gani?
Mimi Makua.
Makua.
Mtwara.
Mtwara. Dingi yako iko wapi?
Yuko Mtwara.
Yuko Mtwara. Dingi na Mazo walikutana wapi?
Akipelekea mzee sasa yuko Iringa ile, si unajua machinga hawa.
Dingi alitoka kule akawa amekuja huku.
Anafanya biashara hapo Iringa, ndo akutana na mama. Mama alikuwa anakaa na mama mkubwa pale Iringa.
Iringa town.
Kwa hiyo mimi ndo nikazaliwa pale.
Wewe wangapi kuzaliwa?
Mimi ndo wa kwanza.
Kwa hiyo unaanza wewe afu ndio wanafuata wengine.
Maana baada ya kutengana na mzee kule, ndo akaolewa na wewe babangu mdogo ambao ni wazangu watatu hao.
Sasa amenichanganya. Ndio akaja hapa sasa. Kwa hiyo wewe una wadogo zako wangapi?
Watatu.
Watatu.
Maana na huyo aliyefariki maana tumtoe sasa.
Ah, okay. Waliobaki wawili.
Wawili.
Lakini swali langu ni kwamba wale wengine dingi yao huyu?
Mmoja watatu hao.
Ah, kasoro wewe.
Mimi niko peke yangu.
Ah, okay. E bana, huyu ndo Firstborn wa Martha bana, angalia kamera kidogo bana. Huyu ndo Firstborn wa Martha ambaye nimefurahi kidogo kumuona kwa sababu nilitegemea labda atakuwa ameenda zake sehemu za mbali, yuko na mama. Niambie jinsi ambavyo unamjua mama, mama ni mtu wa aina gani, anapambanaje kuwalea na jinsi alivyopambana mpaka wewe umekuwa mkubwa. Umejifunza nini kwake?
Nimejifunza vitu vingi kwa sababu toka sisi tunakuwa alikuwa bibi amemfunza kutengeneza viungo.
Hivi bibi ulibahatika kumuona?
Nimebahatika kumuona.
Mpaka anafariki ulikuwa mkubwa mkubwa.
Na nilikuwa niko darasa la pili sio.